Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kutoboa siri kwamba ni kiasi ambacho ameingiza kwa muda mfupi ameweza kulipwa shilingi bilioni 13. Amelipwa bilioni 13 na lebo fulani hivi. Sasa basi ni kwamba Diamond Platnumz unajua kuna mtu pengine alikuwa amemuuzi, kwa hiyo akajaribu kumweka wazi kuhusiana na show yake, au sio bwana, na kuhusiana na pesa aliyoingiza, kwa sababu inaelezwa kwamba Diamond sasa hivi hashikiki kwenye viwanja vikubwa huko Marekani, Uingereza, ni kitu cha kawaida, na kwa namna moja ama nyingine ameweza kumjibu shabiki mmoja ambaye ameonekana haelewi kuhusiana labda pengine na mziki wa Diamond, lakini pia na ukubwa alionao Diamond, kwa sababu yeye mziki ameanza kitambo, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Diamond alikuwa anataka kujaribu kuweka kitu fulani sawa ili mambo mengine yazidi kwenda mbele. Sasa nikajaribu kufuatilia vizuri hii story na kugundua kabisa kwamba Diamond kuna kitu alikuwa anataka kuongea na mashabiki zake. Kupitia page yake Instagram ya mwenyewe akaandika hivi kwamba lebo kimataifa ya kimataifa kwako wewe ni zipi? Labda nilimaliza mkataba na Universal kwa dola milioni 1, akaweka mkato. Roc Nation wakaniofa dola 200,000 na nusu sana milioni 600, nikakataa. Wana kuna lebo moja inaenda kwa jina la Wana, au sio? Wana wakaniofa dola milioni 5 sawa na bilioni 13.5, nikasaini na Wana, na ndio hao nafanya nao kazi. Au kwako wewe Wana ni lebo ya mtoni mtongani nini? Jitahidi kufanya research kabla ya kukurupuka kuandika. Inaonekana kuna message ambayo kwa namna moja ama nyingine inaonekana iweza kumkera, lakini pia akasema angeweka picha then sio kusema wasanii wa Tanzania na wakuweka picha yangu mbele, manake mimi na hao wote, au sio? Sasa ukiangalia hapa ni kwamba alikuwa anajibizana na shabiki ambaye alikuwa anajaribu kumkompea na wasanii wengine, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kuna wasanii wetu wanasainiwa na lebo za kimataifa, na tunaona hizi pesa ni nyingi, kwa sababu tunaona yeye alimaliza mkataba na Universal. Kuna record label moja inaitwa kwa jina la Universal ambapo waliweza kumpa dola milioni 1, au sio? Lakini ikaja Roc Nation. Roc Nation ni record label kwa ya Jay-Z, waliweza kumuofa dola 200, dola 200,000 akagoma. Wakaja Wana ni record label kubwa sana Marekani, wakaweza kumuofa dola milioni 5 sawa na bilioni 13.3. Dola milioni 3, dola milioni 5 ni hela nyingi sana kitanzania. Kwa hiyo akaweza kusaini nao na ambao wanafanya nao kazi kwa sasa hivi ndio wanaofanya kazi na record label ya Wana. Sasa Juma Lokole ameweza kuvujisha Diamond kiasi alicholipwa na Wana, na inaonekana kabisa kwamba kuna jambo ambalo kiukweli inaonekana halijakaa sawa, watu hawajafahamu kwamba Diamond anaingiza kiasi gani cha pesa, au sio? Hizo bilioni 13 ameingiziwa kwenye akaunti yake, lakini pia kuna pesa pia ambazo amekuwa akizitengeneza. Sasa mmoja akasema he, hapo kwenye mtoni mtongani mi hoi, mtandali yupo vere. Mwingine sema kwamba uweze mkuta bana najibu comment za povu, huu ni utoto wa tasnia. Kwamba kwa nini umfuatilie au labda uweze kumjibu huyo shabiki, au sio? Haya, mwingine akasema nikikuonyesha comment ya Burna Boy akijibu watu tetesi utanipa shilingi ngapi? Maana yake ana uhakika kwamba Burna Boy naye pia inaonekana pia naye anajibu mashabiki ambao wamekuwa wakimwataki. Cost Kodawayo akasema Diamond hapendi kabisa dharau. Mwingine anasema ameanza kuzua taharuki mtandaoni kwa ameanza kuzua taarifa taharuki. Maana yake kwa hii kauli yake tu moja kwamba amelipwa na lebo ya Wana dola milioni 5.
Kwa kweli ni kitu kikubwa sana. Kuna wasanii wengine hapa ambao wapo pia hadi Marekani hawajawahi kupata hiyo ofa ya kupata hiyo dola milioni 5. Yaani kusainiwa na record label fulani na kupewa dola milioni 5, hakika ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Wasanii wengi Marekani hasa wachanga ambao ni wadogo au ambao wanajipata, kupata hiyo dili ni changamoto. Mwingine anasema Diamond haongeagi ila akiongea akaongea tunakukubali, unatuwakilisha bwana. Hakuna msanii wa kimataifa zaidi yako. Kwa nini Mtoni Mtongani lakini? Haya, mwingine anasema inabidi wampe heshima yake, anatuwakilisha sana kimataifa. Of course, kimataifa Diamond amekuwa akijitahidi sana kuibeba Tanzania mabegani kwake na kuhakikisha kabisa kwamba anaitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ukizingatia ni kwamba yeye mwenyewe ameweza kujitahidi kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kabisa kwamba anaitoa Tanzania kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mwingine akasema hivi, Mtoni Mtongani ni Mbagala au Goms? Of course ndio aina ya waandishi wasiosoma. Mwingine anasema kwamba kaipiga Mtoni Mtongani kama DJ Maki, mzee wa Cheche Production. Mwingine anasema huyu jamaa kwa swaga noma, jamani tukaishi wapi? Mtoni au Mtongani? Mwingine anasema alomjibia ni Divoice, maana Mtoni Mtongani ni Temeke kwa Azizi Ali, kitu kinachofuata ndo Mtoni huyo Diamond kapajaje, yani yeye ni Divoice. Mwingine akasema kwamba ni kaka mkubwa Mondi, linapokuja swala la kushusha brand yake hawezi kukalia kimya. Yaani inapokuja swala la kumshushia Diamond brand hawezi kukalia kimya. Lazima akuonyeshe kwamba ana ukubwa gani na anafanya kazi gani katika industry yake ya muziki. Pengine ana ukubwa kiasi gani kuliko hata wengine ambao wamewahi kufanya hapo kabla. Unajua kuna wasanii kabla ya Diamond. Sasa Diamond baada ya kuanza muziki tumeona amefanya makubwa kuliko hata wasanii wengine. Mwingine akasema kwamba hajachukizwa na kufananishwa, ila akachukizwa na kuwekwa na mwanafunzi wake ambaye kampika mwenyewe adui yake mkubwa. Manake hapo hapa amelinganishwa na Harmonize ambaye ndiye aliyempika na sasa hivi ndio adui yake mkubwa, maana Harmonize ameshajitoa katika lebo ya Wasafi na tayari anajitegemea. Anajitegemea na kiukweli mafanikio yake wengine wanamshindanisha na Diamond. Mwingine anasema kwamba yeye ni msanii wa wapi, akiulizwa anakotokea wapi atajibu nini akisikie vibaya huko kwao. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo hataki kukaa na kina Konde. Mwingine anasema sasa yeye anataka afananishwe na Mungu. Haya, hiyo caption tu imenitoa mafichoni. Wakiona Mondi katulia zake wanaanza kumchokonoa ili wapate kajikitu wazee wa Mtoni Mtongani. Inasemekana ndio sehemu ambako Harmonize kwa amejitafuta. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na Diamond kulipwa kiasi hicho kikubwa cha pesa? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.